Karibu sana mwanafamilia wa Daily News Digital. Leo ni Jumapili na ni siku ya pili tangu tuanze mwezi wa 9. Siku ya leo ni siku ya magazeti matatu, gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo ambao lenyewe mwanzo mwisho lina sheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na za burudani. Mimi naitwa Brown Jonas. Leo nitakusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti haya yote matatu ambayo kimsingi yanayo matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinakuwa zinapatikana kwenye magazeti haya. Na pia hapa sisi tuna utaratibu wa kukufahamisha neno moja tu la Kiswahili, nalo ni msamiati, ambapo leo ni neno ufuki. Ufuki kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili ni kiwango cha mwisho cha macho kuona, upeo wa macho, basi inaitwa ufuki. Hii ni kwa mujibu wa kamusi kuu ya Kiswahili ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa, kubwa ni polisi 9 mbaroni kwa kuua raia. Katika ukurasa wa pili tutaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hii leo siku ya Jumapili. Makontena ya Makonda yakosa mnunuzi tena. Habari hii pia ufafanuzi wake kwa kina, namna ambavyo mnada umeendeshwa, basi katika ukurasa wa pili pia unaweza kuisoma kwa kina kabisa taarifa hiyo inayohusiana na makontena hayo. Lakini Pinda asema wapinzani mtafakari kuhusu hamahama, amezungumza hayo. Lakini watalii 64 wa Jerumani watua Dar kwa treni ya Anasa. Ni katika ukurasa wa mbele imeandikwa kichwa cha habari cha namna hiyo. Ukipata nakala yako basi utaweza kufahamu kwa kina kuhusiana na hao watalii 64 ambao wamewasili nchini. Kwenye upande wa habari za kimichezo kwenye gazeti hili leo la HabariLeo, Makambo awapoza mashabiki Yanga. Lakini habari nyingine ni TFF kupitia upya orodha ya waamuzi na Samatta awashukuru mashabiki. Habari hizi zote zinapatikana leo kwenye ukurasa wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa ambazo leo zinapatikana kwenye gazeti hili. Na kwenye upande wa gazeti la Sunday News leo siku ya Jumapili, kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni ya serikali imetoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, na hii akiwemo walimu, kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Basi undani wa taarifa hiyo leo unasomeka kwenye ukurasa wa gazeti hili la Sunday News. Habari nyingine ni jiji la Dar es Salaam limetoa onyo kwa taasisi zinazotoa huduma za afya dhidi ya utupaji wa taka baharini, na kuelezea kuwa sasa afya ya wakazi wa jiji na hasa wale wanaokwenda kwenye beach wako hatarini kutokana na utupaji wa hizo taka. Basi undani wa taarifa hiyo leo ukipata nakala yako ya gazeti la Sunday News unaweza kusoma kwa kina. Habari ambayo tumetazama kwenye gazeti la HabariLeo na huku imeandikwa ni ya treni ya kifahari yenye watalii 64 kutoka Ujerumani wawasili Dar es Salaam baada ya kufanya safari kutoka Afrika Kusini hadi Dar es Salaam. Undani wa hao wote ambao wamewasili basi leo kwenye nakala ya gazeti lako la Sunday News utaweza kusoma kwa kina. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Sunday News kubwa ni ya mcheza gofu wa Tanzania Madina Idi ashinda michuano ya All Africa huko Accra, Ghana. Utaweza kufahamu kwa kina ukipata nakala yako. Na wachezaji wa cricket wa Arusha watamba michuano ya Nairobi. Lakini habari nyingine pia ni Mbao FC ya zipiku Simba Azam, imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Sunday News leo. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina zaidi. Nigeukie sasa gazeti la michezo, gazeti mahususi kwa michezo, gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho inaandika taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na za burudani. Kubwa ambayo imeandikwa kwa wino mzito ni Simba ya wabana Okwi Kagere na Samatta awashukuru mashabiki Ulaya. Imeandikwa taarifa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pointi 6 zaipa jeuri Azam. Basi uweze kufahamu kwa kina habari hiyo, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti hili la Spoti Leo mwanzo mwisho. Utaweza kusoma pia habari mbalimbali za burudani ambazo zinakuwa zimeandikwa pamoja na makala ambazo pia zinapewa kipaumbele kwa kina. Habari kutoka huko majuu hazikosekani kwenye gazeti hili leo la Spoti Leo mwanzo mwisho, lenyewe linakuwa zinakuandikia taarifa zote zinazohusu michezo mbalimbali ya hapa ndani pamoja na nje ya nchi. Mimi naitwa Brown Jonas. Asante kwa kuwa karibu nasi na asante pia kwa kuwa mzalendo, na hakikisha usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa na kuzikusanya kutoka katika maeneo mbalimbali. Asante sana na nakutakia siku njema ya Jumapili.